Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza pudding ya mkate tamu tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji ya pudding yetu utahitaji mayai matatu na utaweka kwenye bakuli lako kama hivyo, na utayapiga vizuri mpaka yote yachanganyike vizuri. Okay? Utaendelea na kuweka maziwa ya kopo, na nimetumia kopo nzima kama hivyo unavyoona. Utaendelea na kuweka kikombe kimoja cha maziwa na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay? Na baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri kama hivyo, utaendelea na kuweka kikombe kimoja na nusu cha evaporated milk na pia kijiko kimoja kidogo cha vanilla, na pia utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay? Na hapa niko na mkate gramu 500, nimeweza kukatakata vipande kama hivyo unavyoona. Unaona? Alafu nitachukua ule mchanganyiko wangu wa maziwa na mayai nitaweka kwenye huo mkate kama hivyo. Alafu utachanganya vizuri na uhakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri. Okay? Na baada ya kila kitu kishachanganyika kama hivyo, hapa niko na baking tray yangu, nimeweza kupakiza siagi kama unavyoona, na nitamimina mchanganyiko wangu kama hivyo unavyoona. Okay. Na utatandaza vizuri mpaka kila kitu kikae sawa. Okay. Na baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, nitaendelea na kuweka zabibu kama utapenda. Pia unaweza ukaweka nuts zozote unazopenda mwenyewe. Okay. Na sasa hivi nitaibake pudding yangu kwa moto wa 180 kwa dakika 35 hadi 40. Na sasa hivi kama unavyoona ipo tayari, ni nzuri nzuri sana na tamu ajabu. So kama umependa hii video, naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote, naomba uache kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona, tamu tamu sana. Bila afya na maasalama.